Huyu msichana. Haya, endelea.
Habari zenyu? Ati inaitangwa Emba what? Embato! Hiyo inaitangwa Emba Pesa. So tuko hivi. Sisi kama Embakasi no, South. Sisi kama Embakasi South. At least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Alafu kabla isi na hiyo masaa mnasema tutoke hapa 5, kwanza mtupe chakula tushibe.
And we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gachagua must go. Gachagua must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana, tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country. Saa hizi pia tunataka wabunge kama wanataka kutoa Gachagua, pia watusaidie na mambo ya social health, wahakikishe tunapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe, kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to burn this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Sisi walikuwa hapo on Tuesday, tulikuwa kwa court. We hatutaki kuchoma hawa watu, tunataka watupatie policies za mwananchi, si ndio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate linda mama, na watoto wakienda shule wakule.
Wakenya mjambo? Haya, sasa leo mimi naitwa Frederick Okango, kiongozi kutoka Nairobi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Mmejua sababu zetu za kukuja hapa leo ni kupeana maoni kuhusu huyu mtu anaitwa Gachagua. Huyu mtu anaitwa Gachagua, mimi niko na sababu tatu za kutaka aende nyumbani kama jana. Gachagua ni mfanyikazi wa umma. Katiba ya Kenya inatuambia kwamba mfanyikazi wa umma anatekeleza mamlaka yake kwa niaba ya wananchi. Gachagua, kwa sababu yeye ni mfanyikazi wa umma, hajatekeleza wajibu wake kuheshimu nchi, hajatekeleza kazi yake kuheshimu ofisi yake, hajatekeleza wajibu wake kuheshimu wale ambao ako nao. Na ndio maana mimi nasema kama Mkenya na nyinyi wabunge, nataka kuwaomba, hakuna mtu yoyote atawauzia uoga ati Gachagua akienda sijui nani aende. Mnataka wengine waende na Gachagua? Mnataka nani aende na Gachagua? Sasa sikiza, kama mnataka watu wengine waende na Gachagua, kwa sasa ile motion iko katika National Assembly. Ni motion ya nani? Ni motion ya nani? Kwa hivyo nyinyi wabunge, ikifika Tuesday wafanye nini? Gachagua nini?